Kiganja changu, kichwa cha yule mama kinaingia kwenye kiganja. Naongea na mifupa. Mnajifanya tu kiburi sasa hivi, hizo nyama ndo zinakupa kiburi hizo. Ukitembea zinatikisika hivi na wewe sasa ndo zinakutikisa. Tulia kwa Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mtukuze Bwana kwa mwili aliyokupa. Usimdhihaki Mungu kwa sababu amekupa kaweupe. Sasa ukikatiza hivyo watu wakikuona unang'aa nini? Ukichumbiwa na mtu ambaye haeleweki eleweki, unasema huyu naye sijui katoka wapi huyu, ili giza hili. Ili giza hilo, unajua hilo. Bwana Yesu asifiwe. Unajua Mungu anaanza na zero ndo anaifanya kuwa moja. Ndio mwanaume Mungu huyu. Alafu wanadamu anaanza na nini? Na moja. Mungu anaweza kuletea kijana aeleweki ila na Yesu. Ukimkubali huyo mtashangaa mnatoboa huko mbele. Sema amen. Sema amen. Sema amen. Kwa hiyo kuna wengine kwa sababu ya kutokujua thamani ambayo Mungu ameiweka katika maisha yako, unaenda kutoa mwili wako kwa mtu yoyote. Nataka nikueleze kwa nguvu ya hii madhabahu, kwa nguvu ya hii madhabahu. Kuna mfalme mmoja alijichanganya, akampenda mke wa Isaka. Na Ibrahim pia kuna mfalme alimpenda mke wake. Sasa kwa sababu mfalme ana nguvu, akamchukua yule mwanamke. Alipoenda naye chumbani, wakina mama mko hapa? Wakina mama mpo? Wababa mpo? Nikupe siri ya urembo, ng'ang'ana na madhabahu. Yaani hakuna cha kuacha mume. Bwana Yesu asifiwe. Hakuna cha kuacha mume na hakuna cha kuacha mke. Yaani hapa ndo umefika, hii ndio reli ya mwisho, hii ndio mwisho wa reli Kigoma. Hakuna kutoka kwenye ndoa. Bwana asifiwe.
Amen.
Hautoki. Yaani huyo ndo wa kwako. Unanisikiliza? Hata kama kuna Delila kanyanyuka, ni hivi Delila ataweza. Ila huyu ndo mume wangu wa kufa na kuzikana. Yaani unamwambia kabisa wewe kazunguke zurura, ukimaliza rudi hapa ho. Utanikuta nimetulia, nimeshiba. Nazidi kunawiri ndani ya Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Unajua yule mfalme akamchukua yule mwanamke. Alipofika chumbani, Bwana akamtokea. Wewe unataka kufanya nini wewe? Huyu mke wako huyu? Yaani pale mji ulipigwa. Sasa Biblia inaweka mafumbo. Unaelewa maana ya kupigwa? Mfalme aligeuka kuwa kama mwanamke. Akaita wasimamizi, nyie wajinga nini? Mnaniletea mke wa mtu, hebu mchukueni mumpeleke. Bwana Yesu asifiwe. Ukikomaa katika madhabahu, mme wako akienda kule ataonekana kama mbao. Wakiingia kule akitaka kutoa nini, unashangaa kitu kimepotea, kwa sababu kuna nguvu